Naomba unipe dakika 2 ya kuzungumza na wewe.
Haiwezekani kwa sababu muda hauruhusu. Natakiwa kuwa nyumbani kwa ajili ya kupika.
Please, dakika 2 tu.
Sure.
Yeah.
Okay. I offer you 2 minutes.
Thank you so much. I'm Salum from Mwanza.
Oh. Naitwa Kajol, ni mkazi wa hapa Geita.
Wow. Naamini siku yangu ya leo imebarikiwa na mimi kukutana na wewe. Naamini katika orodha ya watu watapewa neema ya kurithi ufalme wa mbingu, na mimi Salum nitakuwa mmoja wao.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekutana na mwanamke mrembo mwenye ngozi ya malaika, na nyinyi wenye ngozi nyeupe mbinguni mtapewa nafasi ya mbele tofauti na sisi watu weusi. Naamini ukinipa nafasi kwenye moyo wako, nuru yako inaweza ikaniangazia, na mimi malaika anaweza kanipendelea kanipatia nafasi ya mbele mbinguni.
Usinichekeshe bwana. Unasikia? Yaani nisikufiche, sijawahi kukutana na mwanaume mwenye maneno mazuri na yenye kufurahisha kama wewe.
Kajori, hayo nakwambia ni kweli. Na kitu kingine, nimetembea Geita nzima, vijijini na mjini, sijafanikiwa kumuona mwanamke mrembo kama wewe.
Kweli?
Yeah. Nahitaji nuru yako iangazie maisha yangu, unitoe kwenye giza, unilete kwenye nuru. Niko tayari kuwa mfungo wako, nikutumikie hadi mwisho wa maisha yangu, na ukinipa nafasi kwenye moyo wako hautokuja kujutia. Nakupenda sana Kajori.
Ni sawa, lakini nipe muda kidogo nijaribu kufikiria kujua hilo.
Kajori, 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 kiwezekanacho leo subiri kesho. Kama una hisia na mimi, kwa nini usinijibu leo leo?
Sawa, nimekubalia. Yeah.
Asante malaika wangu.